Actually, Arrow Bwoy hakuwa kwa hesabu zangu hata kidogo.
Kwenye hiyo Radio Love.
Kabisa kabisa, like kimapenzi no. Kabisa.
Wacha utani.
For real. So my manager ndo akasema tunaweza kimbiza kipindi kidogo. So akaenda kwa nini, kwa magazeti akaandikisha tu story hapa na pale hivi kidogo.
Kwamba oh sijui Arrow Bwoy.
Arrow Bwoy akajam kidogo, kwa nini mna nini?
Akiperform akakuja kwa table yenye tulikuwa tumeketi, akanitaja, akanipa mkono, nikakataa.
Ah.
Hiyo nakumbuka hiyo time hata nilikuwa nimeweka mic hapa kwa waist. Nazungusha kiuno kiuno kiuno. Kiuno. Sana ile time sasa tukaanza kukutana, vibe ilikuwa.
First dates zile.
Zile tu unakutana tu unapata tu. Unajua ule mtu tu, yani ni kama rafiki tu.
First dates gani? Huyu alikuwa kwanza hataki hata aonekane na mimi.
Alikuwa hataki muonekane.
Arrow Bwoy, why?
Ile siku alikutana na mimi, boyfriend sasa akaonekana ni kama taka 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 taka.
Ladies and gentlemen, this is Mambo Mseto.
Oh my God.
Never felt something like this before.
Hey.
Mwenye upona tena si mwenye.
Next. Hey.
Tumia tu my invoice.
Hey.
Ngoja nikwambie, yani Nadia na Arrow Bwoy.
Hey. Nadia, what happened today?
You guys, no. These guys, yani.
Hata leo nashindwa amekula nini?
Where?
Nyinyi mnafaa sasa baada ya hii EP mnafaa mpige show, yani concert
Ndio hiyo sasa.
Exactly.
tour fulani hivi. You guys have hits.
Bonge la tour.
Na haziishi.
Hey.
Ni kubaya.
Tumeshinda keti chini. Today, by the way, is just standing and just energy.
OMG. Hiyo energy ni next level mazee.
Ndio hivyo sasa.
Kuna ngoma ilipenda zamani sana hiyo Radio Love.
The love was really still
Radio Love.
Radio Love is still fresh.
good. Yes.
Yes.
Na unajua hapo sijui wakati ngoma ya Radio Love ilikuwa inatoka ndio chemistry ilikuwa imeanza kupatikana ya Nadia na R.
Hapo ilikuwa tu chemistry, tulikuwa tumeweka biology.
I think
So
Ngoja mlikuwa mshajua kwamba hapa kuna
there's something.
What happened? Manager wangu wa hicho kipindi Guoro alisema juu tumefanya collab na yeye. Mi actually Arrow Bwoy hakuwa kwa hesabu zangu hata kidogo.
Kwenye hiyo Radio Love.
Kabisa kabisa, like kimapenzi no. Kabisa.
Wacha utani.
For real. So my manager ndo akasema tunaweza kimbiza kipindi kidogo. So akaenda kwa nini, kwa magazeti akaandikisha tu story hapa na pale. So ikaanza ya kiki hivi kidogo.
Yaani kiki. Kwamba oh sijui Arrow Bwoy.
Arrow Bwoy akajam kidogo, kwa nini mna nini? Mimi nikamwambia nini ni biashara. Akapost, sijui aliweka post fulani, watu wakanitag sana, sijui which female artist nini nini. So kulikuwa na story.
Hebu Arrow Bwoy ulisemaje baada ya kwa hivyo ngoma ya Radio Love haikuwa na hata za hisia za kimapenzi.
Hata.
Nadia sijui pamoja na management yake, yani ni wa smart sana. Ni wanabiashara.
What happened?
Ni watu wanajua ni nini wanataka kwa wakati mgani, unajua. So hiyo time nilikuwa nafanya fiti, mimi ngoma zangu zilikuwa zimeendaenda. So I think management ilimuadvise the right person kufanya naye kazi ni Arrow Bwoy. So mi one time nikapost tu picha siku moja nikasema tu, nasikia huku nje mnataka ni date, ni demu gani hapa Kenya mnaona naweza date naye? We, comment za Nadia ni kama walikaa mahali kwa WhatsApp group wakawatuma Nadia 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 Nadia. Oh, Nadia.
No, hiyo ilikuwa very natural.
Ngoja, haikuwa kiki. Hiyo hamkutuma watu.
Hiyo ya tu kutuma watu. Hiyo ilikuwa tu ni watu.
Oh, walikuwa wanasuggest kwamba yani the right person kwa
So I think management pia, unajua management pia wanajua.
Yeah.
So ilikuwa sio Nadia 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 Nadia, nikasema kwani huyu Nadia ni nani? So within a short period of time nikaona pia Nadia ame reach out kiasi, anataka tufanye ngoma. Nikasema oh, lakini bado Nadia nilikuwa nimemuona kwa groups, alikuwa anafanya sana, anatia bidii kwa hizi groups za wasanii kwa WhatsApp. So kuna ngoma yake alikuwa amefanya na Sedo, inaitwa Kesi chakacha fulani hivi.
Sedo, kesi.
Kuna ngoma ilikuwa inaitwa Kesi nini, Seraisi.
Si rahisi.
So ni msanii tulikuwa tunamuona sana ana push kwa WhatsApp. So venye ali reach out nikasema why not, ni mtu anatia bidii. Akatuma ngoma tatu, na kwa hiyo ngoma tatu nikachagua Radio Love. Nikamtuma kwa producer wangu anaitwa Vicky Pondis. Hata hapo tujakutana, namwambia tu enda kwa Vicky Pondis aunde beat and then Vicky atanipigi. So hivyo ndio mambo ilianza, tukafanya Radio Love bila ati oh mambo ya ati mapenzi nini.
Hakukuwa na kabisa.
Hata.
Hata maybe tungeanza na mapenzi hatungewahi fanya project.
Lakini ngoja, lakini Nadia alitumia fursa akaigeuza kiki.
Nadia unajua Mimi nimekuwa crush wake for a very long time. Hiyo ilikuwa ni dream come true.
Uongo ati nimekuwa crush.
So nani alianza? Nani alianza mwenzake? Nani alisuggest?
Kitu ambacho stories of how we met huwa ni tofauti. Kwa sababu mimi na yeye tulipatana Club 64 the first time. Kulikuwa na show fulani ya Sammy Flinch. Alikuwa established artist by that time, nilikuwa bado upcoming artist. So nakumbuka tulikuwa tumeketi na manager wangu Guoro, tunakunywa soda, tulikuwa tumesota sana. Arrow alikuwa ameketi VIP, big boys,
Na big boys.
What?
kina KRG nini. So akiperform, mimi nikaperform, of course upcoming, wengine upcoming tukaperform. Akiperform akakuja kwa table yenye tulikuwa tumeketi, akanitaja, akanipa mkono, nikakataa.
Ah.
Na huwa kwa sababu hapana.
Ulikataa?
Really?
Alafu sasa ye hakumbuki kwamba hashai
Ukiangalia, I think hata hizo video ziko YouTube.
Ngoja.
Bro, unajua mimi nikisimama stage, mimi ni performer.
haukumbuki.
Hiyo nakumbuka hiyo time hata nilikuwa nimeweka mic hapa kwa waist. Nazungusha kiuno, kiuno, kiuno. Kiuno. I think okay, mimi of course huwa interactive sana na mafans.
Na ukaniita mpaka jina.
So hiyo by chance I think nilikanyaga kwa meza yake. Unajua mimi ukanyaga meza, ukiniita mahali kama stage ni ndogo meza na kanyaga.
Alikuja hadi hapo.
Nikakanyaga meza yao, nikaona ka Del Monte hapo. Ni wasanii walikuwa wanakunywa Del Monte juice. Anyway, I think sijui la, I think ni malaika ama ni Mungu. Sijui kama niliita Nadia, sikumbuki. But yeye anakumbuka.
Uliniita na ukanipa mkono, nikakuwa like
Mbona ulikataa? Okay, why did you refuse to take his hand?
hakuwa type yangu hiyo time.
Ah.
Big boy, big boy.
Like for real, when did he become your type?
Become your type, exactly.
I think after kumjua tukipiga story, yeah, maybe.
So alianza alisuggest mazee this can happen.
No, hata sijui kama hata tushaikatiana.
Mambo tu ilianza kunyoka. Unajua ile mtu mnakutana, ile time sasa tukaanza kukutana, vibe
Ilianza tu kunyoka.
First date zile.
ilikuwa. Zile tu unakutana tu unapata tu. Unajua ile mtu tu, yani ni kama rafiki tu.
First date gani? Huyu alikuwa kwanza hataki hata aonekane na mimi.
Alikuwa hataki muonekane?
I don't boy, why?
No, unajua kuna joints tulikuwa tunakutana hiyo time mi jina yangu imeshikashika.
Okay, nani? Hey.
Na pia sikuwa nataka pia unajua mimi ukiangalia brand yangu si mtu wa makiki sana. Sikuwa nataka pia wadi aanze kutembea huko. Na ni mtu bado sija confirm, unaona? So ilikuwa
Sema alikuwa na girlfriends wengi.
Kwa hivyo labda ulikuwa na girlfriends wengi hukutaka.
Vuruge mechi. Eh? Hakutaka.
unachoma wewe, unachoma.
Ngoja, ulikuwa na wahusika wengine?
Of course hiyo time.
So walichangia labda usitaki kuonekana in public na Nadia.
Hata mimi nilikuwa namhusika, sisi.
Oh, nyote kila mmoja alikuwa na mhusika.
Hiyo time siwezi sema ati nilikuwa single, ni mtu pia nilikuwa nimemtamani hiyo time na nikaona ai mbona vibe inaenda sana,
Kila mtu alikuwa kwa relationship.
Ngoja mimi nina swali.
inaendana sana.
Nadia, at that time ulikuwa na chali yako.
Mimi nilikuwa na boyfriend, yes.
Lakini ulikuwa unaenda date na?
Yeah, kwa
Hata ile siku alikutana na mimi boyfriend sasa akaonekana ni kama taka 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 mapepo yanakufuata.
hapana, usiseme hivyo.
So is it ni sawa kusema kwamba mlikuwa kiaina, mlikuwa labda mna cheat?
Si kucheat pasi.
Kila mmoja alikuwa cheat kwa mpenzi wake.
Tulikuwa tunajitafuta.
Yeah.
Tulikuwa tunajitafuta.
Whatever.
Tulikuwa tunajitafuta as he says, kwa sababu as we started as friends, and I think kitu kikubwa sisi ni marafiki, we are friends. Hata story, hata hawa wakikwambia story tunapiganga kwa gari, sisi tungekuwa tunaongea kama lovers ingekuwa tu, yani inabo.
Mngekuwa menu
Huwa tunaongea tu kama marafiki and stuff. So I think your time nilikuwa yes in a relationship.
that's good. So ulingoja ishe ama ulimwambia wewe wache ikae?
Sasa kiaje?
Actually alijulia kwa mtandao.
Na ndio akakuacha.
Jamani. Haki ya nani?
Nikampiga block.
For real?
Yeah.
You never told him it's over. Ati, yo, this cannot work. The problem is me, not you.
Sijui kudump mtu, utajua tu mbele.
Whoa.
Alikublock.
No, mimi nilimblock.
You know him look.
Wewe ulimblock?
Where?
Kwa sababu mimi sijaimuuliza ati, sijaiangalia simu, yani tuseme tu no.
Si ulimuumiza moyo huyo jamaa.
No.
Yote kwa sababu ya Arrow Bwoy.
Arrow Bwoy.
Pole bro, kama ila happen hivyo ni vile tu pia unajua pia mimi nikiingia
Unamjua?
Mjui.
kwa relationship mi wasiulizangi ati uko na mtu. Kama tumeanza kuvibe na vibe imekubali, sitaki kuchunguza sana.
Twende nalo.
Because mimi nimekupenda. So ni it's up to you
To find a way to end whatever was there.
Get through.
We kama unataka kujitoa jitoe.
Eh.
Lakini sasa mimi nimekupenda, sitaki kujua kama uko na mtu, kama uko na watu.
Eh. Eh.
Mi pia mi ni contestant, wacha nipeleke nini zangu kama zimekubalika, why not?
Arrow Bwoy wako ulifanyaje? Alimblock wake to end her relationship yako ulifanyaje?
Ni vibe tu iliisha tu pia. Unajua sometimes ukipata na mtu pia vibe imepanda. Mi pia yangu iliisha tu hivyo. Iliisha.
Hawa ma ex hawajai kuwa issue.
Hawajaleta noma.
No, ni ile tu na sometimes ni poa tu kama mambo imekataa, unaambia tu mwenzako wenyewe.
Exactly.
Imefeli. Nadia, ushaikutana na ex wako?
Mimi niliona.
Mimi hata I think tushakutana naye tukiwa na
Eh. We.
Alijua ni yeye ama hakujua ni yeye?
ile siku tulienda birthday ile village sijui what, ile place ya Robert.
Alikwambiaje?
Ile siku yani alikuwa mbali.
Arrow Bwoy anamjua?
Simjui.
Amjui. Mi sijai
Sina kwambia mimi sichunguzi.
Oh, wewe hujaiuliza?
date mtu yupo kwenye social media.
Mimi nauliza nini?
Nilikuwa date smart.
Eh? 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 Alikuwa date? Eh?
Hey.
Alikuwa mbaba? Hakuwa
Hey, kama
No.
Kama yupo social media ni kama
Yani ni
alikuwa tushaikutana naye na simjui.
tulikuwa tumeenda birthday.
This is for the first time. Hajai niambia.
utamjua leo nakwambia.
No, nilikuambia ule mtu anafanana na mtu fulani. I told you. Yeah. Lakini mbona tunaongea juu ya vitu za kitambo?
Ungeniambia ni yeye ningeenda nimsalimie tu kwa uzuri, kamwambia asanti.
Eh.
Hapana, alikuwa na
Eh.
Asanti kuachilia hii.
marafiki zake.
Alikuwa na kaji, alikuwa amenuna alipokuona ama alikuwa
No, ilikuwa unajua like the same thing amesema. I think kama ladies relationship ikikuja kuisha huwa tunajua like vibe hakuna. Mimi nilikuwa hata maybe siwezi angalia simu yake, asiposhika simu siwezi muuliza. Yani sikuwa yani insecure at all.
iliisha?
Hata nipate maybe kitu kwake, I wouldn't ask, it's not my business. So I think ilikuwa imeisha tu.
We?
I hope men are learning the skills.
Amen. You better learn TBT.
Ati niimbe kama Doremi, simple kama ABC, curriculum ni ya CBC, mambo ya ma ex weka TBT.
Uh-huh. I say. Na tumetoka kuongea kuhusu mambo ya ma ex.
Wait, hey.
Ex, tumeweka TBT.
Obaki TBT.
Yes.
Wabaki TBT.
Wait.
Uhusiano wenu nimeona feedback watu wamependa how fun it is. You guys made it kawa washikaji.
Yes.
Yeah.
Literally.
It's really amazing.
You can tell their friends. Yeah.
Yeah, you can tell by the way you dance together, laugh.
Not causing issues.
Kuna watu shaoji hapa
Hey, wana issues.
wanakaa
Hey.
Lakini mambo huo pia inachemuka mzazi.
tough. Sasa hapo kwa kuchemka.
Hey, tutaka kusikia sasa.
Mzade kuna waka, si ati nini.
Ngoja nikuulize. Nadia, kitu gani huyu jamaa ashai kufanyia ukasikia kimekufika hapa?
Ni nyingi.
Ile moja ilitikisa yani, it was too much.
Moja ile ambayo ilikutikisa.
Sometimes
Uh-huh.
hasikilizi vizuri. He's very poor at communication, number one. He's not a very good listener.
Mhm.
Lazima mkumbushe vitu mara 1 million. So hivyo vitu vinanikasirisha sana. Actually, most of the time tukikosana huwa hata hatukosani because of big things. Hata ni juzi ndo tulikuwa tunasema, but then the last time tulikuwa tumekosana kwa nini?
Ah.
Hatujui. Huwezi hata ukiexplainia mtu ataona yupo apeti, kwa sababu I think kwa sababu tumezoeana sana hadi tudogo tudogo.
Mm. Kwa upande wako Arrow Bwoy, kitu gani ambacho ashai kufanya akakubo?
Naweza sema tu ni hiyo opposite tu, yani ile kupiga mtu pressure. Mimi ukiniambia once huwa na digest na tulia kidogo.
Mm.
Huwa mimi sikimbii na pressure. Hata situation ikiwa yani mimi ni mtu natulia kwanza.
Mm.
Si act haraka haraka.
Mm.
Lakini yeye kimpiga anataka, kama anataka kitu anaitaka sahi sahi.
Mm.
So hiyo process ya kuniambia anataka hiyo kitu ama tufanye kitu fulani huwa kidogo inaninag kidogo.
Oh. Oh. Inakutatiza.
So unapata pressure zinapanda. Mwambie tulia, na ukimwambia tulia tena sasa ndio analipuka.
Noma. Do you have a joint account ama kila mmoja na account yake na siri, pesa yako, mapato yako ni siri na yake ni siri?
Tuko na account ya mtoto, ni kitu ambacho tulikuwa tunasema.
Mhm. Mm.
Hata kuna most projects tukifanya pamoja zinaenda kwa project ya mtoto.
Mm.
Alafu pia the good thing about him, kila mtu anafanya mambo yake.
Mm.
So kila mtu ana pesa zake, accounts zako, accounts zake, hafuatilii mambo yangu, sifuatilii mambo yake like kifedha or something.
Mm. Mm. Mm.
So account tu ni ile ya maybe emergencies za nyumba na ama mostly ni ya mtoto.
Mm.
Yes, yeah, mambo ya mtoto.
Ah. Mlirasmisha ndoa yenu, uhusiano wenu?
So unajua sisi ndio kusema, so na sisi wenyewe tumeshaihalalisha. Lakini imebaki step ya kwenda pia kwa wazazi tuwarudishe shukrani. Watu yes.
Shukrani.
Shukrani in terms of mambo na dowry nini.
Of course.
Shukrani inamaanisha dowry kidogo.
Oh, so nataka
Hajalipa?
Tuende tu hapa anaishi na mimi on loan.
Eh?
Ng'ombe ziongezeke.
unajua shida ananitishianga sana. Unajua nikijipanga labda na pesa kidogo ananiambia, oh, mahari yangu milioni sijui lazima mpeleke sijui milioni 4.
Eh. Kwani hakuitishwa? Kwa hivyo hiyo ndio pesa ulipewa mahari, uliitishwa mahari.
Azi sijaitishwa hiyo, ni yeye tu.
Yeye ndio anaitisha, yeye ndio anapanga.
Mimi najua wazazi hata nikiwapelekea tuseme lita 5 ya maziwa na niseme mimi ndio nimekuja nimechukua msichana wenu, wale ni ana wazazi wengine wana roho safi sana.
Eh.
So unaweza yani bado wanaweza tick. Lakini of course mimi ni Arrow Bwoy, so tunapanga kila kitu, lazima kila kitu ikuwe kubwa. Lazima wakina Mzade, watu wa Black Card, watu wa mchango mnisaidie.
Ongeza volume.
Pia mimi nimetoa mchango
Sawa.
Ongeza volume, eh?
sana.
Sawa.
Lazima tukuje tu dance
Ndio hiyo.
You have to take him.
kina Kadoti, yani wachukue washoneshe nguo zenye zinafaa.
You need to. Kabisa.
So tunaipangia na hiyo time ikifika tunaenda kuiweka official na tuiweke public.
Okay. Okay.
Yes.
Mtoto wa pili anakuja lini? Kama mtapeana gap ya miaka mingapi? Nadia?
Mimi for now, mambo ya mtoto mdogo staki.
Au utaongeza?
Si sahi. Maybe after 5-6 years.
Utaongeza.
For now, I just want to enjoy life.
Are you okay with that, Zaro?
Mimi sina shida, mi nitaendelea tu kurusha marisasi. Victim akipatikana ni sawa.
Shida yake.
Lakini
Nayo
So utaendelea kujaribu.
nitakuwa kwa battlefield, mimi nitaendelea tu.
Wewe uko battlefield.
Mi niko tayari kwa unajua ni baraka ya Mwenyezi Mungu, unajua.
Eh.
But anyway, na feel pia ni time pia tu, time yetu sisi kama tu enjoy, kwa sababu mtoto alitupata pia off guard.
to enjoy his life.
Si ati ni mtu tulikuwa tumepangia. So sasa it's our time kama couple.
Na friends pia.
Pia tumpatie pia time apumue, grow.
Okay.
Yeah, kwa sababu pia kulea mtoto
Okay.
Ni kazi.
lazima umpatie pia life fit. So kila kitu tuna sasa hii wa pili tutakuwa tunajipanga kiasi.
Yeah. Okay.
Si need kujiintroduce, kila mtu anajua mimi ni Willy MT.